And what happened?
I was sliding the slide.
He said you went to the slides. What else did you do at the mall?
I was swimming
Mm-hmm.
and I was jumping on the water.
Oh, really? In the roller? Mm-hmm.
Yes, but in the water,
What happened in the water?
and he was stuck in the water, and he was very dark here under the water.
That's it. Did you manage to swim? Are you brave?
Yes.
I'm proud of you. You know I love you, right?
Yeah, and everywhere was everywhere was coming in the Pick n Pay shops,
Mm-hmm. Okay.
and I got sweeties, cars, and
Nimekusogezea story ambayo inamuhusu Tiffah pamoja na Daylan. Hapa tutakuwa tunazungumzia Mama Zari the Boss Lady anavyozidi kuhakikisha kwamba Tiffah anakaa mkao ya, alafu pia vile vile Hamisa Mobetto naye kuhakikisha kabisa kwamba Daylan anakaa mkao. Tunafahamu fika ya kwamba kati ya watoto ambao wamefatana katika kuzaliwa ambao ni watoto wa Diamond Platnumz ni Tiffah na Daylan. Wamefatana fulani hivi, alafu ni moja kati ya watoto ambao tunaweza tukasema kwa baadaye kwa historia ambayo ipo inayowahusu watoto hawa kupitia jinsi ambavyo wao waliweza kuzaliwa, alafu ikatokea sintofahamu pale kati, Daylan akawa kama design fulani hivi amekuja, alafu akaleta makwazo ama akaweza kuhuzunisha moyo wa mwanamama yule wa tano, Mama Zari the Boss Lady, mwanamke mwenye pesa zake hapa mjini, akawa design fulani hivi. Basi tu tena, unajua mtoto tena hutakiwi kumkataa kwa sababu yule ni malaika, ikabidi atulie tu, ingawa ilimuuma sana kuja kwa Daylan, hawezi tu kuweka hadharani, lakini aliumia kwa namna moja ama nyingine, na ndio ikakaa tu. Baada ya muda mchache na yeye akaweza kupatiwa kabiboy kake ambacho ni Nillan. Leo mimi nataka tu tugusie kuhusiana na Daylan pamoja na Tiffah. Tunafahamu moja kati ya sifa ambayo anayo Tiffah ni kuwa ni moja kati ya mtoto ambaye ni msanii katika Afrika nzima, yani ndiye ambaye ameshika chati sana katika mitandao ya kijamii, sana sana kwenye akaunti yake ya Instagram, akiwa na mafans wengi sana wanaomkubali, followers wa kutosha mtoto yule, mpaka akaunti yake design fulani hivi kama mwanamama Zari the Boss Lady anataka aifanyie business aweze kuuza akaunti ile, alafu wauzie watu ambao wanafanya matangazo, lakini akaona hapana, kwa nini ampotezee mtoto wake ustaa ambao umeanza kumjia taratibu, na yeye akiamini kabisa kwamba siku zijazo za usoni Tiffah anaenda kuwa star mkubwa sana kama alivyo babake Diamond Platnumz. Lakini hii hapo inazua tena sintofahamu kwa sababu vile ambavyo Zari the Boss Lady anamwandaa Tiffah na kumweka akae mkao, ndivyo hivyo naye Hamisa Mobetto anamwandaa Daylan na kumweka mkao wa kukaa kistaa na afate nyendo ambazo baba yake amezipitia. Yani tukimaanisha kwamba Tiffah na Daylan wamewekwa sasa kwenye grupu moja la kwamba wote watakuja kuwa ni wasanii wakubwa sana kama alivyo Diamond Platnumz. Ni kwa nini sasa inakuwa hivi? Kila hatua ambazo Zari the Boss Lady anapiga inakuwa kama design fulani hivi, Mobetto naye anataka kuzipiga hivi, ataweza? Maana mtoto hawezi kujiendesha tu peke yake, basi ajiweke akae mkao aandike zile caption, hapana. Kwa namna moja ama nyingine, moja kati ya mtu ambaye anamfanya mtoto yule apende maisha yale ni mwanamama yule Mobetto ambaye anazidi kumweka Daylan akae kimkao wa kistaa zaidi. Hii inaonyesha kabisa bado Mobetto anamfuatilia vilivyo Zari the Boss Lady, akimchokonoa chokonoa. Lakini siku hizi Zari the Boss Lady amekaa kimya sana, amekuwa ni mwanamama fulani hivi ana mind her business. Yes, sasa hivi afuatilii tena masuala ya Insta, kafanya nini Mobetto anafanya nini, kasema nini, hapana. Yes, sasa hivi ana stick zaidi kuhakikisha kabisa ya kwamba anatengeneza maisha yake ya baadaye. Na moja kati ya ndoto yake kubwa mwanamama Zari the Boss Lady aliahidi akasema kwamba atatengeneza pesa ambayo Diamond Platnumz hajawahi tengeneza. Ndio ndoto ambayo mwanamama yule anataka kuitengeneza kwa wakati huu hapa, ambayo ametulia zaidi katika mitandao ya kijamii akiendelea kuspend time na King Bae wake ambaye amekataka kabisa kutuonyesha hadharani ni nani. Lakini vile vile pia tukifunguka sasa kwa Tiffah, mtoto ambaye anahusika sana kwa ustaa Afrika nzima, kila mtu anaonyesha kumpenda Tiffah, si kwa sababu tu anampenda kisa mama yake nini Zari na yeye anapendwa, hapana. Tiffah ana damu fulani hivi ya kupendwa, ndio maana watu walifunguka sana kwenye comments pale ambapo Tiffah alionekana ameweka pose fulani hivi amazing akidansi wimbo alafu Dansi staili ambayo babake aliwahi naye kuidansi katika wimbo aloshirikiana na Omarion wa African Beauty. Kwa hiyo kama design fulani hivi watu wakacomment wakisema wow, watu wakapenda sana, maana Tiffah ana kitu fulani hivi, ana talent ambayo ni so amazing. Alafu ukiangalia zaidi ni first born wa mkaka Diamond Platnumz, na watu wakafunguka zaidi wakasema like father like daughter na mambo mengine kama yale mengi sana. Watu wakashindwa kuzuia hisia zao, wakaonyesha jinsi gani ambavyo wanamkubali Tiffah kinoma noma. Lakini hii hapa ikaonyesha sasa ya kwamba mkaka Diamond Platnumz ana moja ya mtoto ambaye atakuja kuwa na vitu vingi ambavyo yeye anavyo, na ni mrithi mkubwa sana wa Diamond Platnumz Tiffah. Hakuna anayepinga hilo. Si kwamba eti ni mtoto wa kike hawezi kuwa mrithi, no, ndiye mrithi mkubwa sana wa Diamond Platnumz. Hivi itaanza kuwaje baadaye pale ambapo kabisa Tiffah amefuata nyendo zote za baba yake na amefanikiwa, kwa sababu ameshaanza akiwa mdogo. Jinsi ambavyo watu wanamfurahia na kumtupia maneno mazuri imeonyesha kabisa ana damu ya kupendwa kama anavyopendwa babake, pamoja pia vile vile na mwanamama Zari the Boss Lady. Kwa hiyo inaleta kabisa sintofahamu ya baadaye huko mbeleni kwenye macho ya usoni. Hivi Dylan na Tiffah wanaweza kukaa meza moja wakashirikiana kitu? Mimi sidhani kama kuna uwezekano wa kutokea kitu kama hicho, kwa sababu sasa hivi inaonekana ni moja kati ya watoto wa Diamond Platnumz ambao wako kwenye ushindani mkubwa sana na wazazi wao au mama zao ambao ni moja kati ya wazazi wao walioko karibu zaidi, wanaendelea kuwaonyesha wale watoto ni jinsi gani ambavyo wanatamani wao wawe zaidi ya baba, ama ikiwezekana wawe kama baba yao. Kwa hiyo inakuwa kama staili fulani hivi, kuna mvutano sasa hivi unaendelea kati ya mtoto Dylan pamoja na Tiffah. Hii imekuja kwa sababu ya vile ambavyo mdada Mobetto ameweza kuposti picha ya mwanae alafu akaandika like father like son, alafu pia vile vile si unatambua kwamba mtoto lazima awe na muonekano kama baba, alafu adamshi kinoma noma. Picha ambayo iliweza kupostiwa ni picha ikimuonyesha mtoto Dylan akiwa ametupia suti. Alivyokuwa ametupia ile suti, kiukweli mashalaka damshi. Hilo hapo lazima tuliweke wazi na tuzungumzie uhalisia wa kitu ambacho kinaonekana. Amedamshi, ametisha kinoma noma. Lakini kwa nini sasa naye pia vile vile anamuelekezea kule ambako Zari the Boss Lady kuanzia mwanzo, from the beginning, alikuwa ameshamuelekezea mtoto wake Tiffah? Hii inakuwaje hivi? Ina sound mzuka kweli? Kwa nini sasa inakuwa kama design fulani hivi wanaingiliana step za maisha hivi? Unaelewa nikwambia step za maisha ni kwa sababu Hamisa Mobetto alifunguka akasema ya kwamba anatamani Mwenyezi Mungu akimjalia mume wa ndoa azae naye watoto watano. Tunafahamu moja kati ya mwanamke ambaye anamiliki watoto watano ni Zari the Boss Lady. Hii ikawaonyesha watu kwamba Mobetto bado anazidi kufata nyayo za mdada Zari the Boss Lady, naye aweze kumiliki watoto watano. Hivi atawaweza kama tu hao wawili wanamfanya hangaiki kiasi hicho? Vipi kwa watoto watano pia ambao anawahitaji? Mwenyezi Mungu amjalie pale atakapoipata ndoa yeye na mwanaume wake, na tukiona tu ya kwamba step ambazo anazidi kuzifata ni za Zari the Boss Lady. Je, Zari naye akiamua kuongeza wengine basi naye ataongeza ama itakuwa vipi? Lakini mimi turudi kwenye story yetu ambayo bado tunaendelea nayo inayomuhusu Tiffah na Dylan. Moja kati ya sifa ambayo Tiffah huwa anatupiwa kinomanoma ni kupendeza. Kiukweli huwa naye anapendeza. Vivyo hivyo na kwa mtoto Dylan. Hamisa Mobetto anajitahidi sana, anampendezesha mtoto yule nini, anakaa mkao, lakini bado hawezi mfikia Tiffah ambaye ni dadake. Mkubwa atabaki kuwa mkubwa tu na heshima itabaki kwa Tiffah kwa sababu ndiye amewatangulia, ndiye kifungua mimba kabisa wa Diamond Platnumz, na Mwenyezi Mungu akijalia anaweza pia akawa ndiye mtoto wa pekee kabisa kwa mkaka Diamond Platnumz. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine hakuna ambaye anaweza kuchukua upendo ambao Diamond Platnumz anao kwa mtoto yule kutoa moyoni, eti tuseme ya kwamba Diamond Platnumz basi awe ana upendo zaidi kwa Dylan. Ni kitu ambacho kitawezekana. Tiffah atabaki kuteka moyo wa Diamond Platnumz kwa sababu anafuata vitu vingi sana ambavyo baba yake anavifanya, na Diamond Platnumz huwa anaonyesha kumpenda zaidi kuliko watoto wengine. Hii inaonyesha uhalisia kabisa. Hata siku ambayo Princess Tiffah alikuwa anasherehekea siku yake ya kuzaliwa, Diamond Platnumz aliweza kuposti pongezi nyingi sana katika Insta story yake za mwanae Princess mwenyewe, jamani, mtoto wake wa kike wa pekee sana katika akaunti yake ya Instagram. Lakini alivyokuwa anasherehekea ile siku yeye Dylan, kwa sababu wamefatana kwa tarehe za kuzaliwa, yani Dylan na Tiffah tarehe zao za kuzaliwa zimefatana. Hivyo basi alivyokuwa anasherehekea yeye Dylan, Diamond Platnumz hakuonekana kabisa kuposti chochote.
Chochote katika akaunti yake ya Instagram, iwe ni kwenye Insta story ama aweke wapi, no. Labda kama alimuishi kwa kumtilintili, yani akaweza kumvutia mafoni nini, akampigia akamuishi, lakini kuweka katika social media na public watu wote wajue kwamba kweli ameonyesha hisia na upendo alionao juu ya mtoto wake, hiyo hakufanya. Lakini kwa mtoto Tiffah aliweza kumuishi kabisa, na pia Tanasha Donna Oketch naye alimuishi Princess Tiffah, akionyesha ni jinsi gani ambavyo naye wanamfili yule mtoto, maana ni wa kike wa kipekee, ndiye dada yao. Hata wazunguke wapi, atabaki kupewa heshima yake na atabaki kuwa mtoto wa kipekee ambaye ameuteka moyo wa mkakaa Diamond Platnumz. Jinsi ambavyo Hamisa Mobetto anatamani Daylan hawe kwa Diamond Platnumz, sidhani kama inaweza ikawa hivyo yeye anavyohitaji, hapana, kwa sababu Tiffah atabaki kuwa Tiffah, na masuala ya kumshindanisha dada mtu bana na mdogo mtu haisaundi mzuka. Mi naona tu like father like daughter kama kawaida, alafu pia vile vile atabaki kuwa star Tiffah tu, anapendwa, ana damu ya kupendwa kama baba yake, ameiba kila kitu kutoka kwa baba yake. Sasa nani kama Tiffah? Nani kama Queen mwenyewe ambaye kila mmoja anamtazama kwa jicho lingine la tatu, ya kwamba ni moja kati ya star mkubwa sana ambaye ni mtoto wa mkaka Diamond Platnumz ambaye anakuja kwa kasi zaidi akizidi kudamshi mapozi kama yote, mtoto ambaye haogopi kuwa mbele ya kamera. Mimi ni Ania, na ukiniita hivyo unakuwa umetisha kinomanoma. Na kwa niaba ya timu nzima ya Bongo Touch, endelea kutembea na sisi. Ciao.